Namna ambavyo umeuona mchezo wa leo, Simba ilikuwa inastahili kweli kupata goli moja?
Tulistahili kupata magoli mengi ili sisi twende kuzuia ushindi kule tunakokwenda kucheza mchezo wa pili. Hawa Wydad Casablanca ni wazuri, lazima tukiri, ni timu kubwa, ni timu nzuri, wamejipanga, ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo tulitakiwa tupate ushindi mnono ili kazi ya kutetea ushindi wa hapa tukifika Casablanca iwe rahisi. Lakini tunamshukuru yote kwa yote, Mwenyezi Mungu ametujalia tumeshinda.
Unafikiri Mwine, unafikiri kwa ushindi huu Simba ina kazi gani cha kwenda kufanya sasa kwenda kulinda ushindi wake?
Mimi niseme kwamba kwanza namshukuru Mungu tumeshinda nyumbani, kwa sababu ingekuwa ni aibu kama tutapigwa ndani na nje. Mimi nachosema hawa ni wazuri, ni mabingwa wa Afrika, na hata wanavyocheza unawaona hawa ni mabingwa kwa mtu yeyote anajua mpira. Lakini tunamshukuru Mungu tumeshinda nyumbani, wakitufunga kwao potelea mbali.
Unadhani kwa nini leo Simba unasema wamepoteza nafasi? Nini hasa kimewafanya wapoteze nafasi?
Umakini. Tumepata nafasi nzuri kadhaa, lakini umakini umetuangusha. Tungeweza kupata ushindi mnono, ingekuwa kazi rahisi kulinda ushindi wetu kule Casablanca.
Hasa kwa namna ambavyo umewaona leo uchezaji wa Wydad Casablanca ulivyo. Simba ukienda kwao itakuwaje? Kwa sababu hawa waliocheza hapa watakutana kwao wakiwa nyumbani.
Mimi nachosema hii ni timu kubwa. Hii ni kaliba ya National Al Ahly. Hata Raja haingii kwa hawa. Ukiwaangalia tu unaona hii ni timu kubwa.
Yes.
Kwa mtu yeyote anajua mpira. Wamekuja kutafuta matokeo ya kujilinda ili wakacheze nyumbani. Tumuombe Mwenyezi Mungu.
Oh, una nini la kuwashauri Simba kwa kumaliza?
Kwa kuwashauri, kwa sababu mimi mwenyewe ni Simba, ni kiongozi japo ni mstaafu.
Ndio. Ndio.
Siwezi nikasema tutafanya nini. Inshallah.